Hujambo mwana michezo na karibu katika familia ya michezo, na kama ni mara yako ya kwanza basi tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe and then itatokea alama ya kengele. Tafadhali bonyeza alama ya kengele hiyo ili kuwa mwanafamilia wetu wanaopata taarifa kemkemu na kwa wakati kama hizi. E bwana, huko mitaa ya Msimbazi Simba, baada ya panga kupita chini ya kocha Abdelhak Benchikha akipewa nguvu kubwa na viongozi wa klabu hiyo. Baadhi ya mapanga hayo ni Jean Othos Baleke na Moses Phiri. Sasa katika wachezaji wa kimataifa ambaye hivi sasa ameleta ngumu ama mzozo ndani ya klabu hiyo baada ya mkataba wake kuisha ni Saido Ntibazonkiza. Hivi sasa ameletea ngumu ama kumekuwa na mzozo mkubwa hivi sasa kati ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tunaarifiwa inahitaji kumwongezea mchezaji wake Saido Ntibazonkiza mkataba ambao utamfanya asalie katika viunga hivyo. Saido Ntibazonkiza mwenye umri wa miaka 38 ametia ngumu juu ya mkataba huo baada ya klabu hiyo kumletea ofa mezani. Lakini turudi nyuma kidogo, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imelazimu kumtoa Aubin Kramo katika michuano ya ndani na kumweka pembeni baada ya kocha Abdelhak Benchikha mwanzo alipendekeza jina la Saido Ntibazonkiza liondolewe na jina la Moses Phiri na Jean Othos Baleke libakie, lakini viongozi wa klabu ya Simba baada ya kugundua Jean Othos Baleke yupo kwa mkopo, hivyo iliwalazimu wamtoe Jean Othos Baleke na Moses Phiri na kumwacha Saido Ntibazonkiza. Lakini idadi ya TFF ama kanuni za TFF zinaizuia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwa na wachezaji 13, hivyo ilibakia mchezaji mmoja ili atolewe itimie idadi ya wachezaji 12. Hivyo klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ikawa lazimu wamtoe Aubin Kramo ili kutimiza vigezo na kanuni ambazo TFF zimeziweka. Hivyo Aubin Kramo yupo nje hivi sasa na Saido Ntibazonkiza hivi sasa ameleta ugumu huo juu ya mkataba huo akihitaji nyongeza zaidi katika maslahi yake binafsi. Je, Simba watakubali kumwongezea ama kumboreshea maslahi binafsi Saido Ntibazonkiza ili aweze kusalia? Basi lolote chochote, usisahau kuacha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante.